Basi zaidi ya asilimia 80 ya watu wanaopata changamoto ya figo wanaenda kwanza kwa matibabu ya uchujaji damu kwa njia ya mashine, kitaalamu tunaita hemodialysis. Sasa basi, kama wewe ni mgonjwa, kama wewe ni ndugu una mgonjwa wako wa shida hii anapata matibabu ya hemodialysis, nini maandalizi ya kwenda kusafishwa hiyo damu? Lazima ujiandae. Kitu cha kwanza ni kwamba kama kuna dawa za viua vijisumu, antibiotic kitaalamu, basi lazima umwambie mtaalamu kana kwamba mimi ninatumia hizi dawa ili kusudi kupanga ratiba yako sahihi ya kuja kwenye matibabu. Kwa nini? Dawa za viua vijisumu vinatolewa na mashine. Unaweza ukaona ulikuwa na changamoto yako haitatuliwi, lakini sababu ni kwamba unakunywa dawa lakini kuja kwenye mashine yote inatolewa. Hivyo basi ni vizuri kuwasiliana. Wanaotumia dawa za TB, kwa mfano dawa ya isoniazid, hiyo pia inatolewa na mashine. Hivyo basi lazima tupange ratiba. Kama unakunywa dawa zako asubuhi au jioni, basi tupange ratiba tuone namna gani tunakuingiza ili kusudi dawa iweze kufanya kazi kwa muda unaotakiwa na matibabu ya dialysis yaendelee. Vinginevyo tatizo lako la TB halitatatulika. Kwa wale wanawake wakiwa kwenye siku zao, inabidi watuambie, kwani kuna dawa ambayo tunaitoa kwenye mashine ili isaidie damu isigande kwenye mashine. Ile dawa inasababisha huyu mwanamke aweze kutoka damu kwa wingi, na tunajua mtu akiwa na changamoto ya ugonjwa wa figo na damu inashuka. Sasa basi, na usiposema kwamba upo kwenye siku zako alafu tukakupa hiyo dawa, ni utatoka damu nyingi, utazidi kupoteza damu. Si wanawake tu, hata kama ni mwanaume, wengine wana saratani ya tezi dume wanatoka damu, basi nao waseme kama mimi napata mkojo una damu, ili kusudi matibabu yako yanakuwa ya tofauti. Si kila mtu anayekuja kwa kusafishwa figo kwa njia ya hemodialysis matibabu yanafanana na mtu mwingine. Kila mtu ana matibabu yake kama ninavyosema. Zaidi pia tunapenda mtu ale masaa 2 kabla ya kuja kwa hemodialysis. Kwa sababu gani? Mtu akiwa anakula chakula kwenye hemodialysis, damu haisafishiki inavyotakiwa, hivyo sumu hazitoki kama mtu ambaye hajala wakati wa matibabu. Kwa hiyo ni vyema masaa 2 kabla mtu ale ndio aje kwa kusafishwa figo. Na zaidi ya hapo niseme tu kwa wagonjwa wa sukari, si vyema ukaingia kwenye matibabu bila kula kwanza. Kuna uwezekano wa sukari kushuka ukiwa kwenye matibabu. Zaidi ya hapo utuambie umepata mkojo kiasi gani kwa muda wa masaa 24. Lengo ni nini? Kwa kutuambia tutajua matibabu yetu yaende vipi, kwa sababu kazi ya dialysis, hemodialysis ni kwamba tunachuja taka mwili zinatoka, lakini pia tuna balance maji yako. Kwa hivyo basi tunaweza tukatoa mkojo mwingi kwa siku yetu, tutoa maji mengi, kumbe wewe utaji kutoa maji mengi. Nini kitatokea madhara kwako kama mgonjwa? Kwamba si wote walioharibikiwa figo wameharibikiwa kwa asilimia 100, wengine ni asilimia 95, 97. Hizo asilimia 3, asilimia 5 bado zipo, ndio maana mkojo bado unafanya nini? Unatoka. Hivyo basi ili kusudi kukusaidia uweze kukaa muda mrefu na ukiwa unapata mkojo, ni vyema kama unapata mkojo tukuachie mkojo wako endelee kupata, sisi tunatoa sumu tu. Lakini usiposema mkojo wako unaopata kwa muda wa masaa 20 tutakutolea na itakata, ina maana figo itaharibika kwa haraka kufika hadi asilimia 100, ambapo kuna uwezekano wa muda mfupi ukawa hupati mkojo kabisa. Ni vyema pia ukatuambia huo mkojo kama nilivyokuambia. Tuambie basi kwamba toka ulivyotoka mara ya mwisho dialysis mpaka sasa, je, kuna changamoto uliipata ya kiafya? Itatusaidia tujue namna gani pia tunakusaidia siku hiyo ukiingia kwa matibabu. Sasa basi, nini cha kufanya ukiwa upo kwenye matibabu? Kitu cha kwanza, matibabu yale hayana maumivu. Hivyo basi kama mgonjwa unaweza ukafanya biashara zako kwa njia ya mtandao, unaweza ukaja na kompyuta na simu yako, unaweza ukafanya shughuli yako. Kama we ni mwanafunzi, ni mwalimu, unaweza ukafanya shughuli zako kwa mtandao bila shida, unaweza ukasoma pia. Unaweza ukaweka connection na wagonjwa wenzako, mkajengeana uwezo wa biashara na nini kikazi, maisha yakaendelea. Unaruhusiwa kuongea, lakini tunawaruhusu kula bites, sio vyakula vigumu. Haturuhusu ubwabwa, Haturuhusu ugali kwenye mashine kama nilivyosema kwamba sumu ukiwa unakula chakula kwenye ndani ya mashine, ndani ya matibabu, basi sumu hazitoki inavyotakiwa kwa sababu damu inakuwa, mishipa midogo ya damu inakuwa inafyonza chakula kwenye utumbo, hatimaye hatupati damu ya kutosha kwenda kwenye mashine, na walio wengi wanapata kushuka kwa BP, tunaita hypotension. Hii ndio sababu kubwa ya mtu kula kwenye matibabu. Tunaruhusu nini basi kula kwenye matibabu? Ni masaa 4, wengine ni zaidi, ni muda mrefu. Basi bites kama tunaruhusu kula tambi, andazi, vitu ambavyo ni vilaini laini, uji, mtu anaruhusiwa chai, maziwa, hivyo vinaruhusiwa, lakini sio vyakula ambavyo ni heavy, haturuhusu. Na nini kinatakiwa pia ukija kwenye mashine unywe? Maji yanaruhusiwa, lakini kila mtu ana kiwango cha kunywa maji, ili kusudi tusimchanganye yule mtu ambaye hapati kabisa mkojo hata tone. Tunaruhusu uje na vichupa walau vya milzi 500 ili kusudi kufanya adherence kwamba watu wote wajue kwamba haitakiwi kunywa maji mengi. Japokuwa kila mtu ana kiasi ambacho anaruhusiwa kunywa kutokana na changamoto yake. Sasa ukija na kopo la lita 2, la lita 1.5 na mwingine ataiga, wakati uwezo wake wa kutoa mkojo haupo tena. Lakini pia inabidi uangalie kama unajisikia joto joto, kama una catheter, mpira wa kutolea damu, unajisikia joto joto, au mkononi kama wewe una fistula unajisikia joto joto, basi inabidi utuambie na uangalie kama kunatoka damu. Kuna uwezekano pia kwamba nyaya zimechomoka, damu inavuja, unaweza ukaishiwa damu wakati unapata matibabu. Kwa hiyo ukiona hiyo changamoto kwamba labda unaloa, unapata joto joto, sema tuone tukusaidiaje. Na zaidi utakapoona changamoto yoyote kama kuishiwa nguvu, kichefuchefu, misuli kukakamaa, yote inabidi useme. Inawezekana maji yanakuwa yanatolewa kupitiliza, inabidi useme tukusaidie zaidi, vinginevyo shida itakuwa ni kubwa zaidi. Nini cha kufanya basi baada ya kumaliza matibabu kama wewe ni mgonjwa? Kitu cha kwanza, zingatia nini kimekupelekea changamoto ya figo. Kama ni suala la malaria, basi maliza dozi yako inavyotakiwa, na kama ni pressure, kama ni sukari kadhalika, control iwe katika hali yake ya kawaida. Chanzo lazima kitibike, la hata kama ni shida sugu, basi chanzo lazima tuweze kuendelea nacho kukizuia kisiendelee zaidi. Kitu cha pili ni kufuata unywaji wa vimiminika. Vimiminika vya madukani haturuhusu, kama juisi, vyote vilivyosindikwa haturuhusu, kwa sababu kemikali zake pia ni sumu katika figo. Vingi vinasindikwa na phosphorus ambayo bado inaathiri mifupa kwa wagonjwa wetu. Hivyo basi tunaruhusu kunywa maji. Kunywa maji kiasi gani cha kunywa maji kinategemeana. Mkojo wako wa masaa 24 ndio utakao tuambia tukuelekeze unywe maji kiasi gani. Hesabu yetu ni rahisi tu. Chukua mkojo wako wa masaa 24 jumlisha na mililita 500. Kama unapata mkojo kwa masaa 24 lita 1, basi jumlisha mililita 500, ambapo tunasema ni utokaji wa majimaji pasipo kujitambua na huwezi kupima. Kwa mfano, tunapata haja kubwa inatoka na majimaji. Tunapumua, tunatoka mate, tunatoka jasho, vyote hivyo ni majimaji. Basi hivyo kitaalamu ni kwa masaa 24 ni mililita 500. Kwa hiyo kama unapata mkojo lita 1 utaongeza mililita 500. Kama upati kabisa mkojo hata tone, tuna wagonjwa namna hiyo, mwisho wa kunywa maji ni nusu lita, ambayo haya tunafikiri yatatoka kwa njia ambayo huwezi kuipima kama nilivyoisema. Kama unapata maji mililita 700 utaongeza mililita 500 mbele hivyo. Na nini kingine cha kufanya? Fuata maelekezo ya vyakula. Ni kazi bure kufanyiwa matibabu ya kusafishwa damu kama hutafuata ulaji sahihi. Vyakula vya potassium kama una changamoto, vyakula vyenye sodium, vyakula vya protini, basi vyote kutokana na mtaalamu wa lishe alivyokushauri, kutokana na vipimo vyako vya maabara zingatia. Vinginevyo unaweza ukatoka kwenye usafishaji wa damu na baada ya masaa 6-8 ijayo shangaa mtu amekuja hospitalini tena amezidiwa. Inakuwa ni kazi bure kwa matibabu yetu. Kingine, fuata tutakavyokuelekeza unakuja mara ngapi, interval za dialysis. Fuata kama ni mara 3 njoo. Na zaidi pia tu, kama utakuwa una changamoto labda kisaikolojia, tutakulinki kwa mtu wa mambo ya saikolojia basi kusudi ukae vizuri.
Zaidi ya hapo pia tunakuhitaji wewe kama mgonjwa wetu uweze kufanya vipimo kadri tutakavyokuambia, kwa sababu kuna changamoto ya kuishiwa damu, inabidi tufanye vipimo, wakati mwingine tukuhitaji uje. Kama una changamoto za moyo, labda kufanya vipimo vya nini vya moyo, vyote inabidi tukuhitaji uje. Basi tunahitaji utuelewe na tuweze kwenda kwa utaratibu huo. Na nachowaomba ndugu zangu, tusiigane. Matibabu haya yako tofauti kwa kila mgonjwa. Mwingine akiona mwenzake hajaja, labda mwenzake alikuwa na changamoto ya muda mfupi ya figo, matibabu yake yameishia hapo, na yeye anaacha matibabu kisa rafiki yake kaacha. Hapana, kila mtu anaingia kwenye matibabu akiwa na sababu yake iliyomsababishia. Mwingine ana sababu ya muda mfupi, mwingine sababu ya muda mrefu. Basi usimuige mwenzako ameacha. Tunakuwa tumemwambia kwamba labda upumzike, figo yako imeshakaa vizuri. Sasa wewe wa muda mrefu na wewe ukiacha, hali yako itakuwa mbaya, utahatarisha maisha yako. Kwa hiyo ninachowaomba tusiigane, tusiache matibabu kwa kumfuata mtu fulani. Tuulize kwa wataalamu, mimi matibabu yangu yapoje? Hapo tupate jibu, lakini sio kuacha. Swali linaloulizwa mara kwa mara na wagonjwa wangu, je, mgonjwa wa figo anaruhusiwa kufanya tendo la ndoa? Jibu ni ndio. Kitendo cha kufanya tendo la ndoa ni moja ya mazoezi. Wagonjwa wetu tunapenda wafanye tendo la ndoa kwa sababu ni moja ya nini? Ya mazoezi. Hivyo basi, kwa kufanya hivyo hata moyo unazidi kufanya kazi vizuri na mwili pia unazidi kuwa mkakamavu. Asanteni sana na karibuni hospitali ya Rufaa Kanda Mbeya.